أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد خاتم المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd, baada ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kuwatakia radhi masahaba wa kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika masiku ya mwisho ya mwezi wenye baraka, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema kwamba ayama ma'dudat, masiku ya mwezi wa Ramadhani ni masiku yenye kuhesabika, masiku yaliyokuwa machache. Kila mmoja leo anafikiri, anaona kama alianza funga ya Ramadhani jana. Ndio utaratibu wa kitu kizuri huwa kinakuwa hivyo, lakini hakuanza jana, alianza kwenye mfumo ule wa kawaida. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umekusanya kheri nyingi sana, ambazo kheri hizi anazozielewa sana ni Mwenyezi Mungu peke yake, na ndiye ambaye analipa ule mwezi wa Ramadhani pale aliposema wasaumu li wa ana ajizi bi, funga ni yangu mimi mwenyewe, kwamba funga aielewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye anailipa ile funga, sawa sawa na vile ambavyo anavyolipa amali zingine, basi na hii funga anailipa, na ndiye anaielewa nani kafunga na nani hakufunga. Lakini swala yawezekana wote tunahudhuria pamoja, mashallah, twaswali. Kama ni Maka, watu wanapoenda Maka wanaeleweka kwamba wale wamepanda ndege wameenda Maka. Lakini sala, funga, kila mtu kakaa tuli, hakuna tabu, tunatazamana, kila mmoja kafunga. Mfano kama kina mama, unaweza kukuta kina mama ukajua wamefunga, kumbe wakati mwingine yuko katika siku zake, hatangazi wala hasemi. Na sisi vile vile wanamume tunaweza kuwa hivyo, sio kuwa hivyo kama wale katika masala ya funga ukamwelewa yule kafunga, lakini kumbe kisha piga mpunga wake tena vizuri sana, kuja napiga miayo tu, la funga ya leo, saumu ya leo kali kweli kweli, yana na wasanifu waliofunga. Ndio maana Mwenyezi Mungu kasema katika hadithi al-Qudusi kwamba wasaumu li, funga ni yangu mimi, ndio ninayejua aliyefunga na namwelewa ambaye hakufunga. Wa ana ajizibi, wa ana ajizibi, na mimi ndio nailipa hiyo funga. Katika funga tumesema kuna mambo mbalimbali, mna Lailatul Qadr, kuna kukaa itikafu, kuna kufuturishana na kuna sadaka mashallah nyingi tu, na watu wale ambao ashabul khairi wanafukuzia, wanapupia hizo ili waweze kupata malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni Waislamu, Ambao mpo katika Masjid ya Abi Bakari Siddiq radhiyallahu anhu. Angalieni jinsi msikiti leo ulivyofurika mpaka tunatamani tutoe yale madude kule tuyasogeze nyuma kule kwa kina mama. Watu mpaka wameswali nje. Yote ni fadhila za mwezi wenye baraka, mwezi wa Ramadhani, ambao kila mmoja anakimbilia ili apate kheri, na kheri hizo zinaendelea mpaka mwisho wa funga ya Ramadhani. Mna yale mambo ambayo hayapatikani katika miezi mingine. Kuna mwezi ambao unaitwa Shawwal, Dhulqada, Dhulhijja, Muharram, mpaka kuendelea mpaka Shaaban. Huwezi kusikia mtu anaambia kwamba nataka nilipe zakatul fitr. Kwa sababu zakatul fitr inalipwa na yule ambaye aliyefunga mwezi wa Ramadhani. Sasa hii inaangalia kwamba hii angalii baba mtu wala mama mtu, hii angalia hasa wote kulipa, na hasa wa kuisimamia ni yule baba wa nyumba, yule ndiye anayeisimamia ile zakatul fitr kwa kuilipa. Kwa hiyo masala tuelezee kidogo kwamba masala ya zakatu el-fitr. Masala ya zakatul fitr kwamba hii zakatul fitr ni lazima kwa kila, juu ya kila Muislamu, juu ya kila Muislamu kulipa zakatu el-fitr. Na hii inatokana na hadithi ya kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale ambapo alipohamia katika mji wa Madina akitokea Maka. Hii ni miji miwili mizuri, miji miwili mitukufu. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alilazimisha kwamba zakatul fitr iweze kulipwa, zaka ya chakula ilipwe. Na kutokana na hadithi ya Umar au ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, radhi za Allah ziwe ziwaendee, qal, alisema farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alilazimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Allah, sadaqatul fitr, sadaqa ya zakatu el fitri min Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, saa min tamri, pishi la tende au pishi kutokana na chakula ambacho kilichokuwa katika mji ule, chakula cha tende. Sisi huku hatuna tende. Tuna vitu kama vile mpunga au mchele, mahindi na kadhalika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilazimisha au saa min sha'ir, au pishi la ngano, ala al-abdi wal-hur, yani hii lazimisha juu ya mja na juu ya mtumwa au mja na muungwana. Hiyo hali ya wadhakar na vile vile kwa mwanaume na kwa mwanamke, wasaghir walkabir min almuslimin, mtoto mdogo au mtu mkubwa miongoni mwa Waislamu walipe zakatu elfitr. Mtoto hana uwezo wa kupata, lakini analipiwa na baba yake, ndiye anamlipia ile zakatul fitr. Hili ni jambo ambalo limelazimishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale ambao wanayemwelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa, ni wajibu juu yao kulipa zakatu alfitri kwa taa ya kumtii mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa tunaposema kwamba ni lazima zakatul fitr juu ya kila Muislamu, awe mkubwa awe mdogo, mwanaume sawa vile mwanamke, mja au muungwana. Hii ni hadithi ambayo imetangulia ya Omar, ya Abdullah bin Omar radhiyallahu anhu. Ikiwa itakuwa ni hivyo kwamba hii zakatul fitr inalipwa namna gani? Zakatul fitr inalipwa wakati tunamaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo zakatul fitr kama ilivyo zakatul fitr ni wajibu kwa kila Muislamu kulipa zakatul fitr. Ni wajibu, ni lazima alipe zakatul fitr pishi ambao leo tunakuja kuiweka takriban kilo 2.5 ili kutoa zile gharama za kusema ingekuwa kilo 2 na takriban grama fulani, lakini kaoka wanachoa kaona bora iwe tu takriban kilo 2 na kusiwe usumbufu, ambayo kilo 2.5 masha wewe unaitoa. Sasa hebu angalia, unajilipia wewe mwenyewe, halafu utamlipia mke wako, halafu utamlipia baba, utamlipia ma. Hivyo ndivyo ilivyo katika mfumo ya zakatu el-fitr, inakwenda katika utaratibu. Zakatul fitr inshallah, kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa na darsa hili kwa ukamilifu kabisa kesho Mwenyezi Mungu akitujalia, lakini tutosheke na huu ufupi tuliokuwa uchache wa hili darsa au udogo wa hili darsa, ili twende katika mambo mengine kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, kila mmoja aelewe kwamba hii ni deni ambayo iliyokuwa kwake, na zakatul fitri mashallah ina sababu zilizokuwa nyingi za kuweza kulipa hii zakatu el-fitr. Si kwamba ni zakatu tu imeweka, Mtume sallallahu alayhi wasallam alielezea kwamba zakatul fitr hii zaka ya chakula ya kufungua kinywa, ya kulipa zaka hiyo, kwamba tuhuratu lisaim, hii kwamba inataharisha kwa yule ambaye aliyefunga. Hii lam ndio inatuletea lisaim, kwa yule ambaye aliyefunga, minallaghawi, kutokana ndo alifanya mambo ya upuuzi, warafath, alisema maneno machafu. Kwa hiyo hii zaka wa tu'matu lilmasakin, ni chakula cha kuwapa maskini wale ambao wasiojiweza. Na katika misikiti mingi tumeona jinsi ambavyo walivyokuwa wanakusanya yale majina. Ule mchele ukienda pale kwa wale walipaji wanampelekea mfano imamu. Imamu hastoki ule mchele kwa sababu ale yeye, ili ni kwa sababu ya hesabu na waelewa wale ambao ni maskini, anawalipa, alafu wanalipa wale ambao ni maskini kupitia imamu kwa utaratibu ambao unaenda sawasawa na mfumo aliouzungumza au alioelezea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.